Ndugu yangu, la tarkunanna ila dunya wama fiha, usilalie sana dunia na vilivyomo ndani yake, usikumbatie sana dunia na vilivyomo ndani yake, isiwe ndo mapenzi yako makubwa dunia na vilivyomo ndani yake. Falmautu la shakka yufnina wa yufni, mauti yatatutenganisha navyo na sisi wenyewe tutaondoka. Waamal, nafanya kazi kwa ajili ya nyumba ya kesho. Fanya kazi kwa ajili ya nyumba kesho. Nyumba yenyewe jirani yako atakuwa Mtume Muhammad, pepo. Aljaru Ahmad warrahmanu nashiha, aliyeitengeza na kuiunda nyumba hiyo ni Arrahman, mwingi wa rehma Allah. Kusuruha dhahabun, majumba yake ni ya dhahabu, si ilonunua wewe, hata ununue milioni ngapi dola, lakini haiwezi kukompea na ya kesho akhira. Kusuruha dhahabun walmisku tinatuha, na udongo wake ni miski. Wa zafaranu hashishun nabitun fiha, na zafarani ni ndo nyasi zinaota huko, kila kitu chake kizuri. Bwana akapewa mawaidha, akapewa mawaidha, akapewa mawaidha, pendo la kuipenda dunia likaondoka, akaipenda akhira pale pale. Akamwambia Amir al-Mu'minin Ali, ushhidu Allah wa ushhiduk, namshuhudisha Mwenyezi Mungu na wewe ni shahidi hapa, annani qad tasaddaqtu bidar, hiyo nyumba niliyoinunua nimeiacha fi sabilillahi sadaqa, liyubaddila Allahu liya daran ghairaha, ili Mwenyezi Mungu akanipe hiyo nyumba ulionisifia, hii haina tena maana kwangu mimi. Maisha ya duniani ndugu yangu Muislamu, hata yawe ghali kiasi gani, hayadumu. Hata yawe vipi, hayana thamani kama maisha ya kesho akhira. Na uwe na umri utakavyokuwa. Msemaji anasema al-umru mahma tala, umri utakavyokuwa mrefu, fala budda min dukhuli al-qabr, lakini lazima utaingia kaburini. Kama al-lailu mahma tala, kama vile usiku uwe mrefu utakavyokuwa, la budda min tului alfajri, ya alfajiri itachomoza lazima. Na umri utakavyokuwa, utakachofanya, lakini maisha ya akhira ndiyo best, na yafanyie kazi sana hayo. Na huu ndio unaitwa ulimwengu uliopewa mgongo. Kulitajwa baadhi ya ulama azahidin ambao waliipa sana dunia mgongo, mmoja wao akiitwa Hasanul Basri. Hasanul Basri wanachuoni wengi huwa wanamtaja ni mmoja katika wanafunzi wa masahaba, kwa sababu ni katika kibari tabi'in. Aliulizwa siku moja, ma sirru zuhdika ya Hasan, nini siri ya namna unavyoipa dunia mgongo hujali? Maana wenzako tunaona tunashindwa dunia tunaikimbilia, akhira tumeidharau. Kinyume tunaona kitu kikubwa hapa ulimwenguni ni dunia. Uenjoy, ufurahi, ucheze, uitafute, uipate kwa wingi, uwe unatesa katika hii dunia. Hichi ndicho tunachokikimbilia. Lakini wewe mwenzetu tunaona huna habari kabisa na hii dunia umeidharau. Ilikuwaje ukaidharau? Naam, anajua. Mtume anasema lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'uda ma saqa minha kafiran sharbata ma, ingelikuwa inafanana kwa thamani na ubawa wa mbu dunia, basi kafiri asingepata riziki. Lakini kwa sababu haina thamani, bora ubawa wa mbu, kafiri anakuwa tajiri kuliko Muislamu. Anamwambia ulipataje uchamungu huu Hasan? Anamwambia nisikilizeni, kuna vitu mimi katika moyo wangu hivyo vitu nimevipa priority, ndio maana mnaniona mnavyoniona katika uchamungu. Cha kwanza, alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, mimi nimetambua hapa ulimwenguni kwamba riziki yangu hatoila yeyote yule. Hakuna mtu atakuja kuchukua riziki yangu maadamu Mungu nipo katika tumbo la mamangu ameniandikia riziki yangu, ajali yangu, kila kitu changu. Basi nikija ulimwenguni mimi najua kwamba riziki inakuja tu, Sina papatiko wala babaiko wala sitokwenda nikamkaba mtu nikatafuta kitu eti cha ziada katika riziki. Mimi nimefahamu kwamba riziki yangu haili mtu wa pili. Fatma anna qalbi, moyo umetulia kabisa. Hapa ndipo tunapopigwa chenga watu wengi. Vijana tusikilize.